Alikuwa anapata watoto wanatoka, anapata watoto wanatoka.
Mimba
So hata kabla mama Sheila kufe,
Mtoto ndio kwa pikipiki. Beki amefika.
ndio hao wanakuja.
Na kumbe Beki hakuwa ameficha mtoto. Unaona watu kumbe walikuwa wanadanganyishia tu Beti. Beki ameamua ameenda kuleta hapa hivi. Ai.
Ni nini?
Kuna kifuli.
Ni kufuli? Ama si hapa?
Ni hapa.
Kitaona kumeanza kunyesha, alafu umepata kifuli, sasa itakuwa
Sasa mama, acha kunipeleka venye unanipeleka.
Mimi nakupeleka aje Kito?
Ah ah. Sasa ananipeleka mbio wakati mzee alinileta hadi hapa. Si mzee alinileta hadi hapa. Sasa hey guys manze. This is your boy Kito aka Kini. Wenye hawanijui mimi naitwa Kini. Shida ni nini? Unashtuka jina yangu. Ulisema hujui jina ya pili. So tuko hii maeneo. Baba Sheila tulienda na hii njia tukarudi hivi. Anakaa na somewhere. So tunaenda hivi turudi hivi. So director na wale watu mko nyuma ya kamera, Marcus ndo naambia, nataka tu uturekodi from far distance. Juu mtu yote asijue kuna kitu tunaenda kufanya, tuenda hadi kwa plot, sawa? So wewe tupee tu far distance from recording, sawa? Ya, mtu asijue kuna kitu una rekodi, sawa? Ya. Umewekwa mic.
Eh, niko nayo.
Tuende tu polepole tukipiga story.
Na naishi huku kwote.
Anaishi huku kote huku ndani.
Mm.
Tunapita tu polepole pole pole, tuache director acheze tu na hiyo mambo yake polepole. Tukienda alinionyesha tu ni huku mbele, si mbali. Tukifika hapa tushashuka kwa gari, so tuingie. Unajua gari haingeingia huko, hata mtu wa Uber angeongezea pesa. Unaona inatoka, tuambie tuongezee pesa, sijui nini.
Mm. Lakini ukiangalia viatu zako venye zinakaa, ui.
Viatu ni matope, alafu na kitu ingine hata achana na viatu.
Mm.
Natembea kwa baridi na niko na homa, unaona?
Eh.
Si unaona? Kuja utembelee hapa, tutembelee karibu na wewe. Natembelea kwa baridi na niko nataka utembelee hapa.
Hutaki nishike matope?
Yes, tembelea hapa.
Hey, thank you. Sasa nimeanza kuwa your favorite. Your favorite. By the way, mbona hujaoa?
Mimi?
Mbona why are you single?
Why am I single?
Eh,
Nataka nikwambie kwani niko single.
mbona uko single?
Niko single sababu saizi hatuamini wanawake. Unanielewa?
Hiyo tu ndio reason kweli ama ni kazi inakufanya hata una time yao wanawake?
Yes. Saa hizi watu wako kwa mapenzi na biashara.
Eh,
Lakini sasa siwezi sema ati sina mtu na date.
eh. Lakini uko na girlfriend, si ndio?
Girlfriend niko na yeye, lakini hatujaamua kuoa.
Eh. Na sasa kutoka nikujue sijai kuona na yeye.
Tangu hujai niona na girlfriend?
Eh? Sijai muona.
Hatukai pamoja na yeye.
Hamkai pamoja?
Eh, hatukai pamoja na yeye.
Kwa nini mkai?
Eh?
Ama alienda ng'ambo pia yeye akakuachia huyu mtoto unasema?
Hapo sisemi.
Haki ya Mungu Kito umeniacha huku nitaanguka.
Sasa si huku ndo tunafaa, huku ndo gari ingeingia aje.
Oh, mimi sita
Hapo sasa angalia. Kuja hivi. Kuja upitie hapa. Kuja upitie hapa.
Ah, ah, Kito mimi nita slide huku.
Kuja upitie hapa juu. Leta. Tukianguka tuanguke na wewe. Tukianguka tuanguke na wewe.
Kai Jesus.
Wewe usianguke kwa matope.
Kai, huku ndo tutarudia bado. Kama
Tutaulizia njia pale, hatutarudi na huko.
tusirudie. Mimi itaanguka huku wewe. Eh, hivyo huku pako sawa.
Tutashuka na huko. Sasa uko sawa.
Eh, asante.
Kuja tuende. Sasa nilikuwa nakuelezea kuoa hatuja kuoa iko, lakini lazima mkuwe mmeelewana vizuri, unaona?
Eh, eh, eh.
Usijiingize kwa ndoa.
Eh.
Nataka ukuje utembelee huko, sitaki unifuate nyuma.
Wewe unaona gari hapa nyuma yangu.
Sitaki ujiingize kwa ndoa tena ujipate umeoa mtoto wa wenyewe tena mkosane.
Eh. Lakini unajua mi unajua sijai jipata kwa ndoa. Unajua nafanyanga saa zingine.
Eh? Huyo msichana amebeba.
Eh, aki wewe unaona mbali. Sasa ndio maana hujaoa, ndio juu uko na macho ya wengi wewe.
Hakuna mtu kubeba ni kubeba tu.
Na, hebu by the way, what do you see kwanza? Hebu niambie venye mnaonanga.
Ah, mimi naoa. Ah, naoa very soon.
Unaoa lini?
Kwanza mimi naoa na wedding kubwa sana.
Na nikuwe bridesmaid wenyu.
Mimi naoa very soon.
Utakubali nisimamie?
Mimi naona wedding kubwa sana, harusi kubwa, watu watakuja wakule.
Hatujafika, mimi nashtuka nani Kito.
Tutafika tu, usijali.
Eh?
Usijali, tutafika.
Mbe nimeingia kwa matope.
Na mzee, huyu mzee kwanza kumaanisha aendangi kazi ama?
Si hata I'm yet to find out.
Ulisema hapo kwa miaka mzee alitudanganya, si ndio?
Hapo huyo anakaa hiyo miaka anaambiana kweli.
Eh?
Eh?
Hapo kwa miaka mzee alitudanganya, si ndio?
Mbona anadanganya watu na tunamjua ama nitoe ID zake?
Tukifika hapa tulienda aje? Eh? Kuna njia panda hapa. Kuna ya huku na kuna ya huku. So sijajua gani ndo gani. Hebu tuangalie njia tunaenda nayo. So sijui ni gani. Oh, niliona hizi mikoko. Kuja twende. Kuja twende. Nimekumbuka juu ya hizi mikoko. Kama una hizi njaa ukule ni
Kuja, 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 kuja. Kuja.
Sasa unauza aje hizi? 10 bob.
Ni za nini ndani?
Ndengo. Hebu tuone tuko na pesa ngapi kwa simu kwanza. Okay, tupe mbili mbili. Hiyo ni 40 bob, si ndio? Tupe mbili mbili.
Na director ama ako sawa?
Wachana na yeye, wewe wachana na yeye.
Oh, si, unanijali.
Madirector hawakulangi.
Uko na pilipili?
Mtu analipa na?
Send money. Uko na
Haya, andika, usinisomee namba, andika tu.
Chili. Kuna chili.
Nitatumia chili.
Ndio hata pia mimi nahisi njaa na hii baridi we.
Hata nipate nguvu sasa.
Sana that uko free sana, sawa?
Na nani?
Wewe yani. Ah, hii tukule tupate nguvu. Haya. Lilian. No. Lilian, tuharakishie haraka haraka kuna
Sawa.
Ah, nitajiwekea tu. Najua kwenda mwaga juu. Nipatie hivyo.
Hata mimi nipee tu hivyo, usiweke kitu chochote, shika tu kama venye umeshikia huyu huyu. Nishikie tu hizo. Ni za ndengu, niwekee za ndengu, sawa?
Waru.
Hakuna ya ndengu?
Zimeisha.
Sipendi waru, nataka nikuwe na kitambi kubwa kuliko yenye niko nayo.
Hapana, hiyo si grow zaidi.
Ah, hii hiki inaweza niletea kitambi.
Hiyo si grow zaidi yako. Asante.
Hmm? Sina test aje? Unaharibika, si ndio? Mimi naambianga mtu ukweli.
Naambia.
Imeharibika. Madam, hizi ni zako zimeharibika. Zimeharibika. Nibatie ati nitalipa pesa lakini zimeharibika, sawa? Usiuzie mtu mwingine, unaharibu kazi. Juu mtu atapita hapa hatanunua tena. Ni ukweli, si ndio? Zimeharibika, usiuzie mtu, mtu atakuwa anakupita, ataharibu, utaharibu kazi. Zimeharibika walai.
Umesikia yeye imeharibika kwanza vile inanuka.
Gai, gai, gai. Pwa.
Umeharibu pesa wewe.
Fika hapa tulikuja aje? Niliona hapa mafundi. I think ni hapa. Yeah, anakaa hapa. Sasa Becky, ni kama mimi nimepotea njia.
Niambie kitu.
Unajua sometimes huwa nachanganyikiwa. My true fan tumeenda hivyo. Ni kama mimi nilikuwa nimepotea njia. Ndio huyo mama atuuzie hizo vitu mbaya mbaya. Lakini watu mbona wanauzanga vitu mbaya hivyo?
Hata nilishangaa kwanza, nilisikia kutapika.
Imagine vitu yani unakula unasikia kama mzee na
Ni kama zilikuwa zimelala.
Ni kama zilikuwa zimelala wallahi. Sasa kitu yenye iko Becky, unaniuliza maswali mingi. Mimi nitaoa.
Na tutaoa.
I Nimekumbuka, I think ni huku.
Ushapata mtu?
Bas tulikuja hivi. Mimi nilikuwa nimekupeleka njia nyingine.
Alafu unaona unanizungusha, alafu uone venye weather ni mbaya Kito.
Weather ni mbaya. We. Lakini mvua bado inataka kunyesha.
Lakini huku ni kwa afadhali kukai kama hiyo barabara ulinipoteza.
Unajua Namu ameniambia anakuja. Nimempea direction Namu anakuja.
Naam.
Alikuwa ameenda nyumbani mazishi lakini ameniambia anakuja. Na huku wanaishi aje matope matope hizi. Namu ana. Hata ndio ya niko. Hello Namu.
Niaje bro?
Niko poa.
Nawatafuta sana bana. Si unitumie live location mahali mko.
Hata si live location. Umefika wapi? Si umesema unakuja. Umefika wapi?
Niko hapa hivi hapa juu karibu na Raunda.
Wacha nikuwekee live location. Ndo ukuja haraka haraka utupate kwa sababu lakini si umechoka, si umetoka home bro.
Ai, niko tu sawa, usijali, mimi niko tu sawa.
Umedropiwa wapi?
Ah, mimi mali niko sasa niko karibu na Raunda.
Sasa fanya hivi, hata uko mbali na penye tuko. Wacha nikuwekee live location. Ndo utakuja utupate, sawa?
Oh, sawa, haina shida basi nitumie sahi sahi.
Okay, sawa bro, harakisha.
Sawa.
Yeah. We, nakumbuka yeye ilikuwa huku.
Lakini naomba tu tupate huyo mtoto akiwa sawa.
Nakumbuka ilikuwa huku.
Umesikia Kito?
Hata mimi naomba tumpate akiwa sawa.
Ni wapi?
I think ni hapa hapo mbele. Unatembelea mbali.
Nani?
Wewe unatembelea.
Si mimi nafuata wewe. Unajua mimi niko na wasiwasi wewe Kito.
Basi ilikuwa hapa. Na unajua kuna tu nyumba mbili hapa. Kuna tu nyumba mbili hapa ndani. Sikuwa nakumbuka vizuri. Ilikuwa hapa.
Hizi nyumba zinakaa masingo.
Director kuja. Ni hapa hivi.
Ni nini?
Kuna kifuli.
Ni kufuli? Ama si hapa?
Ni hapa.
Kitaona kumeanza kunyesha, alafu umepata kifuli. Sasa itakuwa aje?
Mimi sikatai kunanyesha, but kuna kifuli.
Zura, uko sure ni huku?
Ni hapa.
Alikuleta hapa?
Si mzee alinileta hapa. Kwani mimi natumia bangi ama sioni? Mzee alinileta hadi hapa.
Akakwambia hapa ndio kwako. Uko sure kweli? Na aliingia ndani akaingia kaka.
Tulikuwa na yeye.
Alikupea maji?
Tulikuwa na yeye.
Mlifanya aje ukajua kwako?
Kwani lazima ningeomba maji?
Ai.
Lazima ningeomba maji.
Na kama alikudanganya, Kito, unajua this is serious.
Hapana, kitu kama sikiza one, pia si vizuri tupingane. Mvua inanyesha, tusimame kwa mlango wenyewe. Kuja tusimame hapa. Kuja tusimame hapa. Sikiza Beki. Beki, hatujakuja hapa kugombana.
Hapana, ni juu Kito, this is serious.
Sikiza.
Unajua hivyo?
Najua tuko kwa wenyewe na hatujakuja. Unaona kunanyesha? Na hatujakuja hapa kugombana. Si tumekuja hapa. Hello, Nam TV. Umefika wapi? Unaona basi umeona kuna gate yote ya blue. Hapo hapo ingia hapo kwa hiyo gate ya blue hapo kuna imefunguliwa tu iko open. Harakisha kidogo tuko hapo. Sasa mama. Acha kunipeleka venye unanipeleka.
Mimi nakupeleka aje Kito?
Sasa ananipeleka mbio wakati mzee alinileta hadi hapa. Si mzee alinileta hadi hapa. Sasa wewe ukianza kusema ati mzee alinileta hadi hapa.
Unajua
Kuna acha nikudanganye. So mbona nikudanganye? Mbona nikudanganye?
Huku kwenyewe hata kukae ni kama kuna watu, ona nyumba zenyewe ni
Director kuja usimamie hapa. Kuja usimamie hapa. Sasa unaenda wapi? Si urudi beki wewe na wewe kimbele mbele.
Mimi nataka kuendea mtoto. Wewe hebu Kito.
Unajua tuko kwa wenyewe.
Kito, achana mimi.
Tunapingania kwa wenyewe.
Tunapigania na wewe, tutapigana na wewe tutulizana nini?
Sisi tunapigana, tunapingania kwa wenyewe. Tunaanza kumake hapa unnecessary noise.
Wewe enda.
Si kuja hapa tupangane mvua.
Wacha ni confirm.
Eh? Kuna mvua inanyesha alafu unaanza kuniambia nini hizo hizo zenye unasema wewe. Simama hapa tupangane. Kuja kuniambia venye wewe unafanya.
Sasa tunapangana nini? Hayuko. Tunaona hakuna mtu.
Sasa tungoje.
Kufuli inamaanisha?
Wewe tungoje. Hata Namu ndio huyo. Namu kuja. Na hiyo kamera inanyeshewa, sijui utafanya aje. Hebu tusonge hapa, director asimamie hapa. Sasa unaenda mbali kwa mlango ya wenyewe yani. Si kuja usimame hapa.
Sasa umesema nisonge mbali. Kito ni nini mbaya na wewe? Ah,
Sikiza, unapigia kelele kwa wenyewe.
Wewe usinibo pia wewe.
Namu sikiza. Huyu
Ingia kwa video.
Ingia tu hapa. Unajua mimi naambia huyu vizuri, tumekujia mtoto hapa, si ndio? Mlango ndio hiyo ingine ya hapo juu. Sasa mimi namuelezea vizuri, tumekuja kuuliza ama tuulize huyu. Tuulize huyu.
Sasa si mngeuliza huyo. Sasa tena unaacha huyo anaingia kwa nyumba ndio utaanza kunipigia kelele hapa. Tumungoje basi.
Tusimame tungoje nani sasa na hakuna mtu mwenyewe.
So tumungoje sasa, tutafanya aje na tumengoja Baba Shila.
Ah, ngoja na.
Alinionyesha hiyo nyumba. So mimi najaribu kuambia huyu Baba Shila anakaa hapa. Sasa mimi tumepata nyumba imefungwa. So anaanza kunipeleka mbio hapa ati sijui nini.
Kuna mtu.
Kuna mtu hapa. Hapa. So umeona huyo ameingia.
Kwa hiyo nyumba ndio kwa Baba Shila.
Hapo ndo kwa Baba Shila kwenye Sasa mimi namjui.
Na huyo ni nani mwenye ameingia?
Sasa huyo akiniuliza Sasa ukiniuliza huyo ni nani, mimi najua ni nani.
Kitu hebu kuja. Kuja sasa. Hebu tuende, hebu tuende. Tulisema ni huko, tuende tu confirm.
Kwenye huyo msichana ameingia, hiyo ndo nyumba mimi nilionyeshwa.
Haya, tuende tukaangalie.
Sasa wacha kunipeleka venye unanipeleka mama.
Sasa nakupeleka aje Kito?
Aya, wewe enda uongee na yeye sababu wewe ni mwanamke. Si tuko kwa wenyewe. Tafadhali to behave.
Huko ni kwa wenyewe.
Tuko kwa wenyewe, to behave. Niende ama uende?
Wewe enda.
Na mimi sitaki tukombane.
Wewe enda, wewe ndio uko na mood poa.
Mimi sina moods mbaya. Tumetoka kwa barabara vizuri. Ma hizo vitu umekula kwa barabara zimekuharibikia wewe.
Si wewe ulienda kunibaia kitu imeharibika.
Si amekula manini mama, samosa zimeharibika.
Sasa tungejua zimeharibika.
Habari yako?
Nzuri.
Tunaweza ongeleshana kidogo?
Sawa, ngoja.
Sawa. Sasa
Ah, nzuri.
habari yako? Mimi naitwa Humphrey na huyu anaitwa, mwambie jina.
Aha.
Naitwa Jacinta.
Jacinta.
Titus.
Naitwa Titus. Tunatembeleanga mlango kwa mlango. Tunafanyanga na watu wa sisi tuko tunafunza Biblia.
Oh.
Na tunasemanga tumeokoka na Yesu ni Bwana.
Oh, Jehovah Witness ama?
Ah ah.
Ah, si watu wa Jehovah Witness.
Sisi wacha.
Sisi tuna watu wa Jesus Disciple. Sisi ni watu wa Jesus Disciple na tulikuwa tunatembea kidogo. Kuna mtu tulikuwa tunatafuta. Kwanza umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Eh, kabisa.
Tunatembea tembea kidogo, kuna mzee tunaifanya biashara mingi na yeye, na kuna mzee tulikuwa tunatafuta. Na kuna siku nimekuja na yeye akanionyesha hapa, akasema hapa ni kwake.
Eh.
Sijui kama na sisi tutafunga hii gate. Tutafunga hii gate ndio tuweze kuongelesha. Kuna mzee anajiita Dickson. Sijui kama unamjua?
Eh, namjua.
Anaishi wapi?
Huku ndio kwake. Lakini saizi hayuko.
Huyo mzee ni kabila gani?
Yeah. Si unajua?
Oh, anaishi hapa.
Eh.
So wewe ni nani kwake?
Mimi nimekuja tu kumwangalia msichana, mtoto wake.
Wewe ni bibi yake, wewe ni msichana wake? Sijakuuliza kwa ubaya.
Si uko na maswali nyingi.
Sikuwa na maswali nyingi.
Nimekwambia huku ni kwake lakini hayuko.
Okay, wewe ni bibi yake. Sijakuuliza pia kwa ubaya. Wewe ni bibi yake.
Mi si bibi yake, nimekuja tu kumwangalia mtoto. Alinipea kazi nikuje niangalie mtoto.
Oh, kuna mtoto hapa?
Eh, mtoto wake.
Ni mkubwa ama mdogo?
Anatoshana aje?
Anatoshanaje?
Ni mdogo.
Mtoto mdogo. Huyu mzee ako na bibi?
Miezi ngapi?
Miezi ngapi?
Mi sijui.
Mtoto kako ni miezi ngapi hivi?
Miezi siwezi kwambia exactly but tuseme miezi 10.
Hapo hivyo. So swali, okay.
Juu mi tu alinipea tu kazi ya kuja kuangalia mtoto.
Huyo mzee ako na bibi?
Siwezi kwa mi sijapata bibi huku ndani.
Okay, wewe mlijuana aje?
Mimi huyo mzee tu alinipata, nilikuwa nahitaji kazi, akanipea kazi ya kuangalia mtoto wake.
So unamwangalia mtoto.
Eh.
Yeye wanarudi saa ngapi?
So eh?
Eh?
Yeye wanarudi saa ngapi?
Eh, mko na maswali nyingi.
Si kwa ubaya, umemwangalia mtoto saizi ni muda upi?
Kuanzia juzi.
Kama siku ngapi?
3.
Kama siku 3 ndio umeweza kumwangalia mtoto.
Eh. Eh.
Ameenda wapi mzee mwenyewe?
Mi sijui sana, niuliza maswali zenye hata sijui.
Na we okay,
Mi nimepewa tu kazi niangalie mtoto.
nipewe tu kazi uangalie mtoto.
Eh.
Sasa aya, ongea na huyu basi.
Na si mmesema nyinyi ni watu wa kanisa?
Ongea na huyu, ongea naye kidogo.
Kwani kuna ubaya?
Umesema unaitwa nani?
Mingi.
Hmm? Eh? Umesema unaitwa nani?
Sasa Mary.
Unaitwa Mary.
Eh.
Mary iko hivi, au aache kukupigisha chenga. Huyo mtoto wako huko ndani sio huyo mzee. Huyo mtoto ni wangu. In short ni wa msichana wangu. Unaona? Na ni yeye nimekujia.
Sasa unajua mimi nimepewa tu kazi niangalie mtoto.
Nimekujia mtoto.
Sasa hakuna venye mtu anaweza toka huko akuje hapa aniambie nipeane mtoto na mtoto si wangu.
Sikatai umepewa kazi. Sasa mimi nimekuja kuchukua mtoto.
Sasa niongoje Mr. Dickson akuje ndio muongee na yeye. Mimi sina hiyo.
Mi hakuna kitu ndago, mimi nataka mtoto, hakuna kitu nangojea. Yeye alikuambia mtoto ni wa nani?
Hapana. Mimi ni kazi tu nimepewa na hakuna venye naweza peana mtoto na sijui.
Wacha nikuulize, si umesema ni caregiver?
Sikujui. Alafu mmekuja mkasema nyinyi watu wa kanisa, then mmeanzia story nyingine.
In short, tumekuja ndio tuchukue attention yako. Sawa? Mi nataka mtoto.
Madam, hapana. Hapana, hatuwezi, hapana.
Eh? Ah, sasa nikuulize aje?
Siwezi peana mtoto na si mimi sikujui. Hata wewe unafaa uelewe mimi sikujui.
Ah, nikuulize aje? Ningekuja hapa na polisi niseme huo mtoto umemuiba, ungefanya nini?
Mimi ni kazi nimepewa.
Uko sure?
Ni kazi umepewa, si ndio?
Hata tuende kwa polisi basi mimi ni kazi nimepewa tu ya kuangalia mtoto.
Umai uliza huyo jamaa bwana mama ya mtoto ako wapi?
Mi sina, siwezi muuliza, ni mtu tu ameniambia nimwangalie mtoto.
Na
Mimi tangu nikuje hapa hizo siku 3 sijaona mwanamke akikuja akisema yeye ni mama ya mtoto.
umai muuliza naangalia mtoto mama yake ako wapi?
Eh.
Sijawahi muuliza.
Wewe ulipewa tu kazi ukafanya.
Eh.
Na kama mtoto ni wa kuibwa.
Sasa atakuja achukue mtoto wake. Mi hata kama ni wa kuibwa, mi siwezi kaa na mtoto milele. Si atakuja tu na achukue mtoto wake.
Alikutoa wapi kwanza ndio akuachie mtoto?
Mimi tulijuana through rafiki yake.
Rafiki yake.
Nilikuwa natafuta kazi. Sasa rafiki yake akamwambia kuna msichana anatafuta kazi.
Alikwambia una nini utamwangalilia for how long?
Alinipea wiki moja.
Wiki moja. Ameenda wapi?
So umebakisha siku 4.
Yeah.
So umebakisha siku 4 wewe umalizane na kulea mtoto, si ndio?
Si kulea, ni kumwangalia. Akikuja anaendelea.
Sasa sio ni kulea.
So
Alikwambia after one week ni nini kingine kitafanyika after one week?
Eh.
Juu amekupea umwangalie for one week.
Mimi hakuniambia kitu. Atakuja anilipe pesa yangu, mimi niende zangu.
Anakulipa pesa ngapi?
Sio ni mambo yetu. Sasa nini mnauliza?
Sasa fanya hivi, si tunataka huyo mtoto na tunataka tuende naye.
Hey, hapana. Na venye naona hiyo tone yenu mmeanza kubadilisha, ni kama mnataka kuanzia vurugu hapa na mimi sitaki hiyo.
Sisi hatutaki furugu.
Mimi ni kazi tu
Sisi hatutaki vitu.
Ndio unaona tunaongea kwa
nimepewa ya kuangalia mtoto.
Sisi
heshima na sisi hatutaki furugu. Sisi tunaongea tu kwa heshima, hatutaki mambo mengi.
Ah, hapana. Sasa simpigie simu mtafute.
Sasa wewe ndio uliaje?
Mr. Dickson ameniachia mtoto.
Sasa wewe fanya hivi. Wewe mpigie simu umwambie, mpigie simu umwambie kuna watu wamekujia mtoto.
Hata okay, siwezi peana mtoto kwa watu sijui.
Full stop.
Hai.
Ungempigia simu.
Mpigie simu mwambie hivyo kuna watu wamekujia mtoto hapa.
Mpigie simu. Mwambie Mama Sheila ako hapa.
Acha nimpigie basi.
In short,
Stop.
Hai.
ungempigia simu.
Mpigie simu mwambie hivyo kuna watu wamekujia.
Mpigie simu.